Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Game imemalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1. Kwa mara ya kwanza kwenye wiki ya Mwananchi mnapata ushindi. Kwanza umekitazama kikosi chako, ni timu ya namna gani kuelekea kwenye msimu unaokuja?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, lakini wanayanga wengi ambao tumekuja leo tulikuwa tuna kiu ya kuangalia usajili wale watu ambao tumewasajili, lakini kumwangalia pia kocha wetu Argentina Gamondi, nini ambacho atakileta kwa wanayanga. So far mchezo ulikuwa mzuri sana. Nimependa jinsi mwalimu alivyoanza na kikosi. Unajua, kabla sijazungumza sana niseme kuna tofauti kati ya kuwa kocha na manager. Unajua Gamondi ni manager. Namna kikosi ambacho kimeanza, watu wengi kama walikuwa na wasiwasi kwa sababu kucheza na Kaizer Chiefs timu kubwa sana. Lakini umeona performance nzuri kutoka kwa Dennis Nkane akianza kama winga, umemwona Kibwana Shomari, umemwona Kibabage, waliocheza ni wachezaji ambao hawana majina sana lakini uwezo wao ni mkubwa sana. Lakini wachezaji mmoja mmoja walioweza kutuvutia, Max. Ni jina ambalo wengi tulikuwa tunamuona labda kama basi ni mtu Max ni mtu wa kukimbia sana, lakini leo kacheza kwenye namba 10. Anakimbia, anachukua mipira, anaenda, anatengeneza nafasi, katengeneza nafasi nyingi sana, lakini umeona ile assist yake kutoka kwa kwenda kwa MUSONDA, amecheza vizuri sana. Skudu Makudubela, wengi walisema mmemsajili mchezaji ambaye ana show sana, lakini umeona namna cross ambazo alikuwa anazitoa, timu ilikuwa inakimbia sana kipindi cha kwanza. Tofauti ya Gamondi na Nabi. Nabi tulikuwa tuna possess sana mpira, tulikuwa tunasubiria zile counter attack, lakini Gamondi anacheza mpira wa kasi zaidi, namna ambavyo leo alicheza katika 4-2-3-1 mbele akiwa MUSONDA peke akiwa anakimbia, lakini hapa katikati ka balance kiungo vizuri, viungo wawili Mudathiri akicheza na Mkude kipindi cha kwanza. Mkude ameonyesha ubora wake ambao wengi tunaendelea kumuenjoy japo na umri ambao umeenda. Kwa hiyo kwangu mimi usajili umeenda kuwa vizuri sana. Kila mwana Yanga unayemuoji anasema kweli tumesajili kutokana na mapendekezo ya kocha, tumesajili kutokana na namna ambavyo wachezaji wanakuja kufanya replacement ya wale ambao wameondoka.
Kwa namna tulivyoitazama leo Yanga, ni dhahiri kusema kwamba no Mayele no problem.
Hapana, huo utakuwa ni unafiki mkubwa sana. Katika nafasi zote ziko vizuri. Kama Mayele anaondoka, lazima tusajili mchezaji namba 9, pure namba 9, yani pure namba 9. Kwa nini nazungumza hivyo? Leo umeona cross nyingi ambazo zilikuwa zinatoka kwa Skudu Makudubela, cross nyingi ambazo yule yao alivyokuwa anaingia. Umeona katikati pale MUSONDA ni mzuri, lakini MUSONDA ni mtu wa kukimbia pembeni. Ndio maana mara nyingi anatoka katika box anakuja pembeni. Tunahitaji mtu wa kustiki pale kama Fiston Kalala Mayele. Kuna nafasi nyingi sana tumezitengeneza, lakini tulikuwa tunakosa mtu ambaye ni mkatili mbele ya goli. Kwa hiyo leo Mayele hayupo, lakini umeona pengo ni kubwa sana limeonekana, japo tumejaribu kuliziba lakini limeonekana. Tunaenda katika mashindano makubwa sana. Tunaenda katika ligi ambayo tukiangalia wenzetu usajili waliofanya wamefanya usajili mzuri. Tunahitaji striker mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele.
Juma Shabani hakuwepo kwenye kikosi cha leo, lakini pia hajatambulishwa. Vivyo hivyo kwa Yannick Bangala Litombo. Vipi? Kuna mapengo kwa kukosekana kwa wachezaji hao wawili?
Kwangu mimi pengo ni namba 9 tu peke yake ndo pengo, lakini wachezaji wote ambao wanatoka pale kuanzia namba 10 kushuka huku ni hakuna mapengo. Namba 2 Amini Kibwana Shomari na yule kutoka hivyo Asek yao wameonyesha ubora mkubwa sana. Ina maana hata Shaban Juma angekuwepo ilikuwa na kazi ya kufanya kuingia katika kikosi cha kwanza. Ukija katika namba 3 ni hivyo hivyo, lakini tuje katika namba 6. Leo kacheza Mkude, kacheza vizuri sana. Kule pana Ucho, pana Mudathiri. Kwa hiyo pengo la Bangala na mwenzake Shaban Juma kiukweli walioingia wamecheza, wameperform vizuri sana. Na replacement ambayo imefanyika ni replacement nzuri sana. Issue bado kwenye namba 9. Basi, yani sisi ugomvi wetu utakuwa bado ni namba 9. Tunahitaji namba 9 mwingine ambaye anaweza akacheza mpira ambao kama Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wanayanga.
Yanga Day imemalizika, kilele chenu mmefanya leo hii. Kituo kinachofuatia sasa ni Tanga pale ambapo mnakwenda kucheza na Azam FC. Pengine kama mkipata ushindi mtakutana na Simba kati ya mshindi kati ya mechi ya Simba na Singida Big Stars. Mnaweza kutoboa kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam?
Itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu Azam tangia mwaka jana tunamfunga, lakini umeona namna ambavyo tunamfunga. Inakuwa ni mechi ya ushindani sana. Mwaka huu wameboresha katikati ya uwanja, wanaenda na Faisal. Hakuna mtu ambaye amjui Faisal. Yaani tukiacha tu unafiki, Faisal ni mchezaji mzuri sana. Wameongeza Senegal pale mbele. Yani ukiangalia na nimekuwa nikifuatilia wanavyocheza japokuwa wanafungwa, lakini unaona ni timu ambayo inakuja kuwa ya upinzani sana. Tunaenda kukutana nao Tanga. Mechi itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa sana.
Lakini siku zote tunasema mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Yule ambaye atachanga karata zake vizuri, atatumia nafasi zake vizuri, ndio yule ambaye ataondoka na ushindi. Kwa hiyo mechi ambayo itakuwa ni ngumu zaidi ni mechi ya Tanga, kwa sababu Azam anatoka tunatoka naye jiji moja, tunacheza naye ligi moja, wanatujua tofauti na Kaizer ni wazuri lakini ni wageni, hawajui ile misingi mizuri ya namna ambavyo mpira wetu unaendeshwa. Kwa hiyo Azam ni mechi ambayo kwangu mimi ni kipimo kingine cha kocha wetu Gamondi kuona tayari leo ametengeneza vikosi viwili. Kipindi cha kwanza wachezaji walibadilishwa, kipindi cha pili wachezaji wamebadilishwa. Kazi kubwa ni kuwaunganisha, kutafuta timu moja ambayo itakuwa ni timu ya upinzani. Kwa hiyo hacha tuone, twende Tanga tucheze na Azam, tuangalie mapungufu yatakuwepo wapi, nini ambacho tutakiongeza.
Luis Jose Miquissone amerejea kwenye kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia kuna maingizo mapya kama vile Fabrice Ngoma, lakini wachezaji wengine ambao Simba Sport Club wamewasajili. Vipi, unaonaje watani zako? Wanasema wanaitaka ile kombe msimu huu.
Yes, wamesajili vizuri, of course, wamesajili vizuri. Miquissone ameondoka, ameacha kitu. Tunatamani kuona kile ambacho amekiacha kinaenda kucheza vizuri. Unajua, kwangu mimi huwaga najiuliza maswali mengi sana kwa wachezaji wengi ambao wanaondoka katika timu yao, wakirudi ni wachache sana wana perform. Tumeona kwa Makambo ameweza kuondoka, amerudi akuperform katika kile kiwango. Tuisila Kisinda the same apply ya kuperform. Kwa hiyo Miquissone ana kazi kubwa sana ya kuambia wana Simba ule ubora ambao ametoka nao kule, ambao wameondoka nao Simba, amerudi nao na amecheza vizuri. Unajua wachezaji wanapoenda kutafuta pesa wanakuwa ni mafaza. Miquissone alikuwa analipwa hela nyingi sana. Naamini kashamaliza kila kitu katika masuala ya kifedha. Sasa hivi anacheza mpira kama burudani tu. Kwa hiyo tunataka tuwaone na wenyewe wanaenda kule kucheza na Singida, tuangalie. Ngoma ni kiungo mzuri sana. Ngoma ubovu mkubwa ni majeruhi, lakini kama atakuwa yuko fit, naamini ataongeza kitu kikubwa sana katika idara ya kiungo ya klabu ya Simba. Na sisi kama wana Yanga tunatamani tupate mechi ambazo ligi ambayo ni ya upinzani kama hivi, kwa sababu ligi yetu imekuwa so far, Yanga alichokifanya umeona sasa hivi watu wengi wanatolea macho. Leo hii mechi yetu na Kaizer Chiefs, tukiangalia South Africa watu walikuwa live wanaifuatilia, wanaangalia ligi yetu namna ambavyo tumeenda kujitengenezea hii brand. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nina furaha kuona na hizi timu nyingine wakina Namungo, Simba, Azam wanasajili ili ligi yetu izidi kuwa ya viwango vya juu zaidi, tuzidi kujitangaza. Inakuwa ni maendeleo pia kwa klabu yetu, inakuwa maendeleo kwa nchi yetu pia kwa ujumla.